Nishakumbuka, sawa. Nakumbuka hiyo njia ni gani. Hata sio mbali sana. Sawa.
Shiro, usituangushe kwa hii deal. Deal ni nusu kwa nusu.
Mi siwezi kuangusha.
Sawa. Unajua tushafanyana hapo ndikindiki.
Hai.
Ah, sawa, haina neno. Wewe mtafute, sawa? Ukimpata mkono vizi mkuje penye niko. Akikataa, wewe kuja uniambie kisiri kama uko kwao tunaenda mpaka kwao. Sasa siogopi. Ile ni pesa ile, sawa?
Sawa.
Ni sawa.
Brother.
Fresh, niambie.
Shwari bana.
Poa poa, niambie. Siku nyingi mwanangu hatujaonana.
Bana, wajua mimi nilikuwa huko ujeshini huko yani.
Ulikuwa na nini huko jeshini?
Mwanangu cheki, nilikuwa nimeenda kupambana lakini niko na karibu mwezi mzima huko.
Ndio.
Eh.
Ah.
Vipi wewe sasa unafanya shughuli gani ndugu yangu?
Niko shwari mwanangu, siku hizi mimi ni kuzunguka huku na huku, yani mpaka mwisho nikakuja nikafaulu tu kazi fulani.
Kazi gani hiyo ndugu yangu?
Kazi kama hii kulinda linda magari hapa mwingine hapo
Oh. Shwari mwanangu.
Mimi dadangu ni rafiki ya Maria.
Oh.
Kuna siku yenye wewe ulikujanga huko kwa kina Maria, mimi hata mimi nikanga nimetumwa.
Ulikuwa umetumwa? Eh. Kwa hivyo wewe unajua na kina Maria sio?
Ni ukweli kila kitu kenye Maria aliniambia. Kuwa nakupenda na kuhitaji. Hata mimi naona wewe ndo unamfaa.
Sasa unaona mimi nakosa kumuelewa ndugu yenu, mimi nakosa kumuelewa. Nampenda kweli lakini ndugu yenu mimi nakosa kumuelewa.
Ni ukweli ameniambia.
Ile ni ile story hata nikakuelezea. Unajua nilienda na mwanangu Naiza akanizengua.
Kitambo sana, si ndio?
Hivi majuzi tu hata si kitambo. Unaona? Ndio ikawa hivyo ndugu yangu.
Kwa hivyo basi mimi naona hii story ni kama ndefu sana, si ndio? Kama nataka nijikate tu niende tu mahali kiasi tu.
Shwari, wataka kujikata sio? Oh.
Niwache nyinyi muendelee na hiyo story, mjue vile mtakavyomalizana, au sio?
Shwari shwari basi. Sawa sawa. Pamoja sana. Lakini mwanangu usinikimbie mwanangu.
Haina noma.
Ujue acheki wewe ni damu.
Ah, sawa sawa, fresh.
Shwari.
Kwanza usimwache huyo Maria, kaa na yeye, mtunze.
Yani kabisa, yani inamaanisha yani mimi Maria anampenda sana hivyo.
Si ndio? Kila kitu yenye nimekwambia Maria ndo aliniambia. Huyo msichana anakupenda, usimwache.
Yani.
Hivi yule si ni Shiro na Bakari?
Huyo hafai kufunga ndoa.
Ni yeye. Leo tumemwona live live. Basi ngoja sasa tuone atapatiwa ngapi. Alafu tugawane nusu, si ndio? Ile siku tuli
Anakufai, anakufai. Hata huyo akinituma tu, lazima akinituma dukani kitu yoyote atanipatia pesa niende kanunue kenye nataka.
Sasa unaona toto mimi yani mimi nasikia furaha yani kuniambia hivyo tu.
Patia. Mwangalie kama anampatia kweli.
Unaona toto umefanya vizuri kabisa. Sasa unaona sisi kukuacha tu. Na nataka kufika huko nyumbani kamchochee Mariamu. Mwambie mimi nampenda sana. Hata ingewezekana leo nije kwao, nije nimchukue na usiku mimi. Kuna mlango wa nyuma, kuna mlango wa nyuma pengine.
Dirisha
Haifungwi. Sasa ona, mimi nitakupa kitu. Ukifika huko kamchochee kabisa, sawa?
Patia amenipatia, nilikwambia. Kwa
Unaona mimi niko na furaha. Yaani venye nimekutana na wewe. Na mimi wakati wote mtu yani akinifanyia kazi vizuri, mimi nitampa kitu kizuri. Sasa unaona wewe fanya hivi. Tutaonana sawa? Lakini mimi mchochee kabisa, mchochee, mwambie mimi nampenda sana.
haya, hiyo itafanyika sai sai, naenda kumwambia sai sai.
Nakwambia sahi, mwambie Bakari anakupenda sana. Yaani halali bila wewe. Sawa?
Haya.
Shiro, tumekuona live live ukipewa pesa.
Nimfanye sijapewa.
Wewe na Bakari. Tumekuona na Bakari.
Sijapewa. Hiyo ni kwa ngapi tunamuongelesha akaniambia atanipatia kesho.
Wadanganya Shiro.
Shiro. Ukweli sijapewa, na nyinyi mmeonaje?
Si tulikuwa tulikuwa twachungulia.
Tumeona twachungulia. Sina pesa.
Bakari ankupea pesa.
Sina.
Na yuko kwa mkono wako nini?
Hii simu.
Tuone.
Hana hii.
Na hii nini?
Lakini mfanya kunipatia 1000 peke yake. Sasa twende tugawane.
Sasa tulitieni andiki kwa andiki, nusu kwa nusu.
Kwa nusu.
Twende tugawane. Twende tukagawanye hiyo pesa. Kuna
Sawa, twende tukachukue change.
Achukua simu yako.
Tena atakuja kweli yule? Huyo hata sidhani kama atakuja. Na venye mimi nampenda huyo.
Mpenzi wangu.
Mbona unikalisha sana? Yaani mimi ninakaa hapa kwenye hii post ni kama mimi, yani mimi ni kama robot tu hapa.
Si hivyo naye. Wewe nao watumatuma watoto, wajua anti yangu yuko, watumatuma watoto wa nini? No? Uko na namba yangu si unaweza nipigia?
Sasa vipi mimi unajua mimi nakupenda sana. Alafu sasa vipi kuhusu zile karatasi? Zile karatasi za kwa mzee wa mtaa?
Tumeshaenda kwa mzee Mtambi, sema atatusaidia.
Sasa mimi nikatoa pesa yangu nikakupa tena hivi tena bado karatasi haijafika. Kwa nini haijafika?
Iko tayari ile pepa, angalia. Wewe nipe 1000, mimi nenda nisongwe.
1000 tena baby.
1000.
Baby, mimi sasa haya mapenzi sasa naona yani. Yani mapenzi yani sasa ni mapenzi ya pesa tu yani.
Si hivyo mpenzi wangu nawe.
Sasa nitafanyaje? Jamani. Wewe. Haya shika.
Mwanzo hata nataka unilete dera mpya pia.
Dira tena, dira tena. Dira tena bibi.
Sasa mpenzi wangu, si ndio ning'ae jamani, sasa unaona ile dera nayo.
Sasa hata sijakuoa tena ndio hivyo. Sasa je, nikikuoa mimi nitaishije jamani?
Sasa nani anitengeneze basi asipokuwa wewe?
Sasa baby mimi natakaje? Shika ndo hii pesa. Shika. Ndo hii.
Asante.
Lakini sasa mimi sio kila ndo maana unanipenda, lakini sasa mimi nakutaka, mimi nataka nikuoe.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Nataka nikuoe.
Nishakwambia naenda kusonga, ushanipa pesa.
Sawa, nenda ukasongo, lakini mimi ujue mimi nakuhitaji. Unaona mimi bado niko na uchungu. Mimi na uchungu. Mimi naitoa hiyo pesa lakini niko na uchungu.
Pole basi nawe.
Sasa ni vipi, utakuja lini kwangu? Utakuja lini kwangu?
Acha mwanzo nikasongwe. Alafu nitakupigia simu nawe.
Utanipigia simu? Wewe kila siku nitakupigia simu, utanipigia simu.
Nikishasongwa mambo tayari, nikishasongwa basi niongezee 500.
500 tena baby, nitakutumia. Yaani hata hujakuja kwangu baby, yani mimi nasikia yani.
Haya basi acha nikawahi kwa sababu kuna mtu alikuwa amaliziwa live mimi nisonge. Sawa.
Sawa sawa baby.
Basi.
Jamani, utanimaliza mimi. Bye.
Sawa nambari basi nipigie simu na unitumie 500.
Sawa, nitakutumia. Sasa ikiwa mapenzi ni haya jamani. Sijamuoa tena, mambo ni haya. Yule naye akachukua 1000. Huyu na wadogo zake wamechukua 1000. Huyu naye akachukua 1000. Hii hali sasa. Nitakuwa mtu wa mikopo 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 mpaka lini? Na kazi nayo hiyo naiza shanikimbia shenda ujeshini huko. Lakini ikiendelea hivi itabidi tu niombe kazi.
Smart and beautiful.